Mimba hii mume wako anipatia mimi na ana miezi 3 hajanihudumia juu wala chini. Kwa hiyo namtafuta, yani hapa ninatiania vita na nyinyi hapa.
Hebu tulia kwanza. Ushasema ujauzito ni wa mume wangu na hii gari ni ya mume wangu na mimi ndio mke wake. Sasa nilikuwa naomba utulie kidogo. Wajua hili jua ni kali sana. Eh? Na ukizidi hivyo na hizo presha zako utajitia matatizo bure. Ingia kwenye gari, kaa chini, relax. Mume wangu yuaje. Nitakuja muongee hiyo issue.
Eh?
Ehe, we ingia kwenye gari kwanza. Hili jua ni kali mama, na hiyo hali yako wewe upasi kujitia pressure.
Mimi sijui mpanga nini, lakini naingia madamu natiania kupigana na nyinyi leo.
We ingia kwenye gari, relax, mume wangu yuaje, mtakuja muongee hayo maneno, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi ndo nishaka.
Ah, wife. Ah. Sofia, umfuata nini hapa?
Nini? Nakufuata wewe hapa.
Angalia, toka kabla mke wangu afike hapa.
Ana nini?
Nilikwambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta mwenyewe.
We tuheshimiane. Kama umezoea kuchezea sana watu wengine ni yao, si mimi. Mimi naitwa Sofia na hapa ndo nishafika.
Wewe unijui vizuri Sofia.
Na mimi unijui, nakwambia nishafika.
Kama una mimba yangu ni sawa, lakini nilikwambia usinitafute, utaniharibia ndoa yangu.
Mwezi wa ngapi hujanitafuta?
Mwezi wa tatu ndio.
Sasa mimi ulikuwa tarajia nile vipi? Niishi vipi mjini?
Wewe unijui vizuri Sofia, hebu toka.
Sasa mimi
Hey, mume wangu, hebu relax. Relax tena urelax, sitaki kumgusa huyu msichana wala sitaki mambo ya kupigana hapa. Huyu binti kaniona hapo nje, ameniambia na ujauzito. Na mimi hii story nilikuwa naijua tangu kitambo, nilikuwa najua kama wewe una msichana anaitwa Sofia, ana mimba yako, na huyo Sofia mwenyewe nikawa namjua, nikawa namfuatilia. Leo imekuwa kama siku nzuri, ameniona hapo nje akasema mume wako yuko wapi, sijui vipi na vipi. Nikamwambia haina shida msichana, relax, wewe ni mjamzito, ingia kwenye gari, mume wangu atakuja, tuje tuongee hii story. Ha, mbona vurugu tena?
Mimi huyu simjui mke wangu.
Wamjua?
unijui mimi. Akana pia ino mimba kana.
Mke wangu, kwa nini uamini mtu ambaye umjui? Huyu mimi namjua wapi? Simjui huyu.
Wamjua. Mimi nilikuwa nikifuatilia hii story sana, ulikuwa ukienda kwao, mara sijui naona mko wapi, natumiwa picha, nilikuwa nimerelax. Sasa sikiza, wewe usiliona mimi sifai, sikutoshelezi, ukaona haa, afadhali nikatafute kiputabo huko nje ambacho utakuwa mwenyewe natulia nacho free time. Huyu Sofia kuanzia leo, si mimba ni yako, na nimekusikia vizuri ukasema una mimba yangu sawa, lakini nilikwambia usinitafute. Hii mimba ni yako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huyu Sofia tutaishi naye, upo? Huyu Sofia tutaishi naye na utamuoa.
Taishi naye wapi? Na wajua sisi tutaishi naye wapi huyu?
Wewe una nyumba kule chini, wewe una nyumba kule chini.
Hiyo nyumba mimi nataka kuweka watu. Sasa huyu
Sasa hiyo Sofia au watu ni Sofia na kiumbe chako.
Mimi pia nini?
Sasa hapa ninaposemaje, moja kwa moja mpaka Diani Kitchen Appliances, nikamnunulie huu msichana vyombo vya ndani, mafriji, nini, kila kitu, nimjazie pale ndani aishi, na utamuoa huyu msichana.
Ah, wewe nakwambia dada waenda peponi dada.
Huyu msichana utamuoa.
mke wangu uko sawa, lakini
Niko sawa,
Tena mke wako ana roho nzuri sana.
niko sawa kabisa. Wewe ulikuwa, wewe ulivyokuwa unafanya mambo yako kwenye giza ulikuwa unatarajia nini? Ama wewe ulivyokuwa umemtia huyu msichana mimba, walea mimba yako pole pole, ulikuwa umefikiria nini? Yani ulinifikiria mimi?
Hakukufikiria mwanzo alikuwa kuponda kama nini?
Sasa huyu msichana utamuoa.
huyu ankuja kuharibu ndoa yetu mke wangu. Huyu
Mimi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
mimi simjui, ankuja kuharibu ndoa yetu.
Wataka nianze kusema. Wataka nianze kusema.
Mimi nishamaliza.
Twende kitchen uko ukanunue vyombo.
Washa gari mpaka Diani Kitchen Appliances, nikamlea huyu msichana vyombo, nimweke kule ndani, Aisha leo kiumbe chako.
Le monde part en couille.
Hii ni baraka mume wangu. Mimi nishamaliza.
Tena unapoendesha gari shika shika tumbo hapa. Shika.
Waona, lakini mke wangu anaanza huyu.
Mwezi huu wa tatu hujakuja kuniona.
Washa gari twende. Wewe uliyataka mwenyewe haya, uliyavulia nguo, naomba uyaoge. Tena uyaoge na sabuni ya sona, utakate na dodoki utafute ujisugue.
Washa AC. AC tafadhali.
Twendeni. Sasa Sofia, hapa ndio kona ya bichi. Ukishashuka hapa wachukua tuktuk kumwambia kupeleke Diani Kitchen Appliances. Sisi tutapata tuktuk. Yule mpuzi mwacha atoroke. Kadi zake za benki zote ninazo mimi. Uzuri tuenda kutumia pesa yake.
Oh. Ah, mimi basi nilikuwa nina panic nasema nani ndo ambaye atalipa.
Ushasikia? Tuenda kutumia pesa yake, na nakwambia hawa wanaume tukiwafanya kama vile ambavyo mimi nawafanya, watakoma. Uweze mpa mtu ujauzito alafu uanze kurukaruka ukatae. Sofia, leo nakupeleka Diani Kitchen Appliances mama, ukachagua vyombo mnavyovitaka, nyumba tayari ipo, uweke uishi.
Kweli. Nipeleke.
Twende, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na pressure.
Unipeleke ndugu yangu, mimi ninachoka kuishi juu juu.
Tuchukue tuktuk hapa twende huko Diani Kitchen Appliances.
Sawa.
Sawa. Haya. Haya. Pole pole. Sasa ndio hapa opposite Aga Khan, ile hospitali inaitwa Aga Khan, Kenya Power ama Unique.
Unique
Ehe, duka lenyewe liko hapa. Kwa hiyo wewe Twende. Sasa duka lenyewe ndo hili, Diani Kitchen Appliances. Habari?
Nzuri nzuri mami, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Karibuni karibuni.
Asante. Sasa mimi ninamleta huyu aje achague vyombo vya ndani.
Mashaallah, mashaallah. Karibu karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Wacha nikuite mhudumu wetu ambaye atahudumia vizuri, nyi wenyewe mfurahi. Ah, Nuru. Bismillah. Kuna wageni wetu hapa, naomba wahudumie, wakaribishe.
Sasa hapa Sofia, kuna kila kitu cha ndani ambacho wahitaji.
Karibuni sana. Feel free.
Abayo, soda wao, karibuni.
Asante.
Asante.
Abako, hapa sasa angalia ile glasi ya maji, unataka kunywa juice anapata hapa, unachukua.
Hivi vidude vya watoto pia, ili duka lenu ajab. Yaani ajab, mimi ninalipenda. Sasa nataka kuanzisha mradi wangu wa kukodisha masufuria na viti.
Wallahi abayo.
Sasa nataka hivi viti vyote hivi uvipaki, eh?
Aye. Aye.
Yale marigedi pale, wajua kule kwetu kule Digo kuna maharusi kila wiki. Yale marigedi paki pia.
Sufuria.
Zile sufuria zile kubwa hizi hapa njoo. Jua nielewa.
Sasa Abako ataleta lori ya kupaki yote.
Ataleta roli, nataka hii hapa. Zile kule kubwa pale mbiriani, mpilau na nini mchuzi wake.
Aye. Okay.
Hapo si sawa sawa.
Sasa hapo imeisha ama anataka ingine?
Nyingine nitalodi baadaye.
Kioo anabai wewe kioo hapa utaki?
Kioo, si mimi nimekwambia kila kitu ya nyumba tia nini?
Oh, sawa, ile ingine mimi ndo najazia.
Tajiri huko. Waamua na tajiri amerelax. Tajiri huko. Sasa wewe tia tia kila kitu.
Kwa hiyo ile kitu mimi wewe hajasema mimi ndo najijazia ndani. Haina shida Aboko.
Ah, sawa.
Wacha tumalizane na wewe na tajiri yako.
Ah, sawa.